Tukiachana hayo ni kwamba Mamlaka Ya Kuthibiti Kampuni Za Bima kwa ushirikiano na walinda usalama wamemkamata mwanaume mmoja aliyetoa madai ya kupoteza familia yake ili kupata fidia za wafu. Mshukiwa kwa jina Philip Odero Kauma anadaiwa kulaghai kampuni ya bima shilingi 600,000 tangu mwezi wa Julai tarehe 2 hadi Novemba 19 mwaka 2021.
Mwanaume mmoja amekiri mbele ya mahakama ya Mombasa kulaghai kampuni ya bima shilingi 600,000 kwa kutoa taarifa za uongo kuhusu vifo vya familia yake. Philip Odero Kauma ambaye alifika mbele ya hakimu mkazi Viola Muthoni alifunguliwa mashtaka tatu za kupata fedha kwa njia isiyo halali na kujaribu kufidiwa kwa njia isiyo halali. Katika shtaka la kwanza, Kauma alishtakiwa kwa kuchukua shilingi 100,000 ya gharama za mwisho kutoka kwa kampuni hiyo ya bima Juni tarehe 2 katika eneo la Mwembe Tayari, Mombasa, akidai kwamba pesa hizo ni za kifo cha Veronica Anyango Odero ambaye alidanganya kuwa alifariki Juni tarehe 16 mwaka 2021.
Ikidai eti kwamba
Katika shtaka la pili alikiri kupokea shilingi 100,000 kutoka kwa kampuni hiyo kwa madai ya kifo cha Benedetta Makanda Kauma ambaye anadaiwa kufariki Septemba tarehe 2 mwaka 2021. Katika shtaka la tatu alipokea shilingi 250,000 kwa madai ya kifo cha Benedetta Makanda Kauma, wakati huu akisema alifariki tarehe 5 Oktoba mwaka 2021. Na katika shtaka la nne akijaribu kupokea fidia 500,000 ya gharama ya mazishi ya Serefina Nyango Juma ambaye alidai kwamba alifariki tarehe 30 Agosti mwaka 2021.
Harisa Charo.
Malipo haya yaliweza kugundulika wakati ambapo ilidhihirika kwamba sekta ya bima imepoteza shilingi milioni 463.15 kwa malipo ya uongo, kiwango cha juu zaidi kuwahi kupotezwa tangu alipoanza kuchapisha takwimu hizo. Mwaka 2018 Kenya ilipoteza milioni 310.49 huku ikipoteza milioni 386.3 mwaka 2019, mwaka 2020 ikipoteza milioni 327.79 katika visa vya ulaghai katika sekta ya bima. Hata hivyo, bado takwimu za mwaka 2022 bado hazijachapishwa. Wakili wa upande wa mashtaka Mohamed Yasir aliomba muda zaidi wa kusoma zaidi kesi hiyo na kukamilisha uchunguzi. Kesi hiyo itasikizwa tena tarehe 13 Februari mwaka huu. Samson Jura, Runinga ya Ebru.